Kizzo na kuna Nyagoman. Kizzo ni msanii, Nyagoman ni content creator. Mimi sina comment yoyote bali comment nitaitoa after 3 months. Baada ya miezi 3 nitatoa comment kuhusu ndugu zangu, sababu ndoa sio ya siku moja, ndoa ni ya miaka yote. Kama kuna watu wanachukulia ndoa ni ya siku moja ndio hivyo, lakini ndoa ni ya miaka yote. Na sisi kama si wataalamu wachunguzi wa ndoa na tulishakaa kwenye ndoa, huwa tunawapa vijana kama nyinyi, tunawapa miezi 3. Miezi 3 ikipunguka sana miezi 6. So pale ndio mtu huwa anajua nimechukua kongoro au sijachukua kongoro, au nimechukua tikitiki au sijachukua tikitiki, kwa sababu pale ni mtu anakuwa na kifu hata mtu mwingine.
USA Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.
E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa U.S.A Habari TV, another time again, mbele ya screen yako unamuona hapo ni Obio, wengine wanapenda kumuita KYZZOBOY, au sio bana? Another time again, ana mambo mengi ya kukwambia wewe ambaye hujawahi kumuona mbele ya kamera yako au mbele ya screen yako, na ana mengi ya kukwambia na umsikilize kwa makini. Wanasemaga tega sikio, ya kuambiwa changanya na ya kwako. Unachanganyaje ya kwako pale unapomsikiliza mwenyewe, au sio bana? Mambo vipi bro?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Mapokeo ya ngoma zako mbili za mwisho uliyaonaje?
Mapokezi ya ngoma mbili za mwisho, kwa sababu ngoma ya kwanza ilikuwa ya mwisho ilikuwa Mimi na Sue, ya pili ilikuwa Buteba for yangu peke yangu. Mapokezi ni mazuri kwa wakati tuliokuwa nao ni wakati wa kuvumilia mapungufu yote kutokana na hali sio nzuri. Yes.
Na ile ngoma Buteba ilikuwa kama inaonekana fulani hivi ni kama ulikuwa unapiga kama sala kwa Baba Godi. Na unaweza kutuambia ni story gani ambayo ilikukuta mpaka ukaamua kupiga shukrani kwa Sagodi?
Buteba unajua kusini wasanii na sio kila mtu anataka mafanikio yetu. Unajua ukiwa mtafutaji siku zote ujue kuna watu wanakutafuta na wewe. Ina maana wewe unatafuta riski, watu na wenyewe wanakutafuta wewe. Ina maana nikaweka nyimbo inaitwa Boteba. Boteba unajua maana yake? Bado. Watashindwa. Ina maana hata kama watanifuatilia ngo zangu lakini watashindwa tu.
Ila ni kama ulipoteza ile Buteba ni asili ya Kibembe au ni ipi? Na kama ni Kibembe kinaweza ikawa ni cha ndani sana.
Boteba. Au nikikwambia Boteba ndugu yangu si kibembe cha kawaida tu. Labda wewe sio mbembe ndugu yangu. Lakini kwa mbembe wa kawaida Boteba ni kitu cha kawaida. Yes.
Na kwa mtazamo wako wa kusema King wa Ibembe to the World, tunaona kwenye crown ya kugombania King Ibembe to the World mlikuwa wengi sana.
Yeah.
Ya, na ni wasanii wengi sana walikuwa wanategemea wawe making wa Ibembe to the World. Vipi kwa mtazamo wako hapo baadaye unategemea labda unaweza kawa vile vile kama mtazamo wako ulivyokuwepo, au Nyagoman anaweza akaichukua ile crown ambayo unaitegemea na wewe uivae hapo hapo?
Unajua kuna msanii anaishi kwa matukio na kuna msanii anaishi kwa kazi. Watu wengi tu tunajua kutofauti. Kuna msanii anaweza kaishi kwa kazi, kuna msanii anaishi kwa matukio. Sasa ni wewe sasa kuangalia upande wapo upo sehemu gani. Ukiwa ni msanii wa matukio utapendwa na wale wa matukio. Ukipendwa ukiwa msanii wa kazi, ndio maana ulianza topic ya kazi yako fulani. Sasa na kaulize mtu mwingine matukio yake yakoje. Sasa hapo ndo kuna utofauti. Kuna Kizzo na kuna Nyagoman. Kizzo ni msanii, Nyagoman ni content creator. Sasa ni maana vitu viwili tofauti sasa. Yeah.
Unawezaje kusema Nyagoman ni content creator kwa sababu alipokuwa anaandaa ndoa yake, sorry, alitoa ngoma na yeye pia, na tunategemea hapa mwishoni pia anaweza akatoa ngoma kama alivyojinadi kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Ya, unawezaje kusema ni content creator kwa sababu naye anatoa ngoma kama nyie wanasanii ambao mpo naye kwenye crown kugombania ile crown ya Ibembe to the World?
Unajua wasanii tupo wengi tunaolilia Bembe to the World, lakini msanii ni mmoja tu. Ni ule mwenye anafanya kazi kwa niaba ya Bembe to the World muziki, sio kufanya kazi kwa niaba ya kuridhisha watu kwa njia sio zilizokuwa za msingi au za watu kupata views. No. Wasanii wa Bembe to the World ni wengi, lakini kushika misingi ya Bembe to the World ndio ngumu. Yeah.
Unaweza ukafikiria labda Ibembe to the World imeanzia hapa kwetu Nyarugusucamp au kule kwa kina Belemiuka ambako hapo ndo kuna asili ya Ibembe to the World.
Yes, Bembe to the World imeanzia hapa. Wakula kujewa muziki wa Bembe to the World kwa sababu wajewa wale wanaimba muziki wa kijijini. Sisi tunaimba muziki wa mjini, wote muziki wetu unafika hadi maeneo makubwa. Ni muziki wa nchi. Nchi nzima inatutizama sasa hivi. Yeah.
But tunaona Belami Muka ameamua kudhihirisha kwamba yeye ndo king wa Ibembe to the World mpaka amejichora na tattoo chata, na hatujaiona kwako kwamba unategemea ndo unaweza kawa king wa Ibembe to the World hapo baadaye.
Unajua tattoo ni tabia ya mtu. Unajua sio kuwa star ndo uwe na tattoo. Unaweza ukawa star na usiwe na tattoo na maisha yakasonga. Kuna mastaa hawana tattoo kama vile ukienda mcheki Alikiba ana tattoo. Na ni star na ni msanii mkubwa na jina. Lakini tattoo sio kwamba ndo ustar. Hapana, tattoo ina mtu hata mvuta bangi ni na tattoo yake pale.
Msomba mizigo store na tattoo. Ina maana tattoo ni kitu fulani kinamfanya mtu, ni hobi ya mtu. Mtu ajisikie, yeah. Sio ndo uwe stand uwe na tattoo hapa. Yeah.
Na kuna wale ambao wanasema kwamba kuwa na tattoo labda ndio kuonyesha chata ya kwamba mimi ni shabiki wa kitu fulani na naendesha kitu fulani. Vipi kwa Obio?
Hamna kuwa na tattoo ni ulimbukeni tu ndugu yangu. Unajua maisha na muda wake. Ina maana stage, umri una wakati. Kuna wakati wa tattoo na kuna wakati usiokuwa tattoo. Kama mimi sijafikia wakati wa tattoo lazima nisiweke.
Na hapa katikati tumeenda kuona kuna baadhi ya ndoa mbili tunatamani uweze kwenda kudondosha comment section. Tunamwona Nyagoman aliyealikwa kwenye ndoa yake Bidobido Star, but kuna mavazi ambayo alienda nayo na haku drip sana fulani vile alidrip kawaida. Wewe kama Obio na ni msanii mwenzako, unaweza uka comment gani pale, ukadondosha comment gani tofauti kama na mashabiki ambazo wanaweza kadondosha pale?
Mimi sina comment yoyote bali comment nitaitoa after 3 months. Baada ya miezi 3 nitatoa comment kuhusu ndugu zangu ya sababu ndoa sio ya siku moja, ndoa ni ya miaka yote. Sasa kama kuna watu wanachukulia ndoa ni ya siku moja ndio hivyo, lakini ndoa ni ya miaka yote. Na sisi kama si wataalamu wachunguzi wa ndoa na tulishakaa kwenye ndoa, huwa tunawapa vijana kama nyinyi, tunawapa miezi 3. Miezi 3 ikipunguka sana miezi 6. So pale ndo mtu huwa anajua nimechukua kongoro au sijachukua kongoro, au nimechukua tikitiki au sijachukua tikitiki, kwa sababu pale ni mtu anakuwa na kifo hata mtu mwingine. Ma pale hadi tabia za mtu pale mnafika hata hatua kusuziana. Huyu anasuza na huyu anasuza. Ina maana mnachukulia hivi hata kufuza kila mtu ina maana akisikia mfuzi anaenda kufuzia nje. Hivi hamna, bado ni ngeni.
Kwa sababu bado ngeni.
Sasa pale mimi siwezi kutoa comment. Comment mnipe mje kuniuliza baada ya miezi 3.
Na ndo kuna ile kauli yake na drip za Nyagoman ndo tulitamani tuzizungumzie kama msanii. Pindi unapoalikwa unaweza ukatokelezea kama Nyagoman alivyotokelezea kwa Bidobido Star
Unajua mimi ni mtu mwenye najielewa sana na ni mtu mwenye najikubali sana. Huwa mimi siendi sehemu zisizokuwa za msingi kwenye tasnia yangu ya game. Ukiona mimi nimefika sehemu ujue hivyo obio hiyo sehemu nimeikubali. Yeah.
na ukuonekana kwa Bido Star.
Yes, hakuja kunipa aliko.
Kuja kukubali.
Yeah.
Kuna tofauti gani wa mabishano ya lugha au
Amna, ule ni mdogo wangu na tena ni familia, ni ndugu. Yes. Aliko sikuona, ingekuwa aliko iwepo ninge.
na ile lugha yake Nyagoman ya kusema kwamba kama kuna msanii mwenye hela zaidi yake yeye ajitokeze. Je, ungekuwepo pale ungejitokeza kuonyesha ustar wa Babembe pale au crown ile kuonyesha ukingi wako wa Babembe to the world?
Unajua hela iongei, unaona? Hela iongei bali hela inaonesha. Unajua mtu akiwa na pesa utamuona tu. Ngozi tu itaonyesha huyu ana pesa, muonekano, appearance, lifestyle anaoishi. Kuwa na pesa sio kuwa na TV ndani au kuwa na sola au kuwa na umeweka mahema, umepiga makaro, sio pesa. Pesa ni vitu unavyovifanya vinaonyesha vina pesa. Hata kuishi na mke wako vizuri, mke wako amependeza, unaishi naye miaka mingi ni pesa, ni kuwa na pesa. Ina maana unakubali majukumu. Ukiona mwanaume ameamua kutimua mwanamke, ujue hivi huyo hana hela. Kwa sababu mwanamke hawezi kimbia sehemu anapolindwa vizuri. Yeah.
Na kabla ya maandalizi yake Nyagoman hapa tulikwenda kuona kuna matukio ambayo tuliyaona yalikuwa kama ya kuingiza vitu fulani ndani na vingine na mambo mengi ambayo watazamaji waliyaona wengi, na hata na wewe ni mmoja wapo kati ya walioyaona, na hatujawahi kuona kwa wasanii. Je, kwako inaweza ikatokea au ile ni sahihi kwa msanii kuonyesha vitu ambavyo anavifanya pale?
Mimi naweza nikasema inaweza ikatokea au isitokee kutokana na nini? Oh, unajua mimi ni mtu mwenye ni kioo cha jamii. Mimi naangaliwa na maskini, mimi naangaliwa na watu wenye uwezo. Unajua maisha ni kama vidole hivi, kuna huyu yuko juu, mwingine yuko chini, mwingine yuko juu, mwingine yuko juu. Ina maana watu wako tofauti tofauti. Sasa nikisema kutangaza my lifestyle yangu, kuna watu wengine wanatamani kile cha kwangu na wananishabikia. Sasa ili nawapa kuwa kinyonge. Sasa mimi siwezi nikafanya hivyo. Mimi nashabikiwa na watu wenye wako maisha ya chini zaidi yangu. Japokuwa mimi na maisha ya chini, lakini kuna watu wako na maisha ya chini zaidi yangu. Sasa iweje niwaringishie kile nilichokuwa nacho? Yes, yule ni upumbavu. Yeah.
Na una kipi cha kuwaambia mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi baada ya kuwatangazia kwamba unaandaa EP ambayo itakuja hivi soon?
Mimi nitakachokuambia tu soon, KYZZOBOY kama KYZZOBOY Obio soon I drop new EP. Yes, nafikiri hadi title EP nitawaambia nayo. Lakini kila kitu kipo private na bado nipo kwenye mawasiliano na watu tofauti. Kila kitu kitakuwa fresh. Bembe to the world soon.
Bembe to the world. Bwana, wanakuambiaje?
Baada ya kuandaa EP, wengi huwa wanatangaza EP wakishakuwa wameshalitoa jina, lakini imekuwa tofauti kwa Obio. Why?
Unajua mimi ni mtu wa watu na watu wengi na wengi wana support sehemu mbalimbali. Unajua na mimi na kamati haijapitisha jina rasmi. Kipitisha tu utaona KYZZOBOY, na sijatangaza bango cover ya EP. Kipitisha kila kitu kitakuwa fresh. Yeah.
Na kuna wasanii wengi wa new generation, tutarajie ni msanii gani ambao ni chipukizi anaweza akadondoka pale kwenye EP yake KYZZOBOY?
Wasanii ni wengi na wasanii ni wengi sana na nitaweka wasanii tofauti tofauti, bali tu tujiandae tu kupokea EP. Yeah.
Wanasema ni baada ya ukimya wa hapa muda mrefu na matukio ambayo umeyafanya mpinzani wako wa kugombania ile crown ya Bebe to the World, ndio maana umeamua kuandaa EP.
Yes. Ina maana kuna wasanii walikuwa wategemei KYZZOBOY kufanya kitu kama hicho na atafanya kitu kama hicho kutokana na nini? Ukimya wa KYZZOBOY. Sasa hivi wataona mambo mengi. Yes.
Na itakuwa EP yako itakuwa na tofauti gani na EP zilizopita hapo nyuma?
Unajua mimi ni mtu mwenye niko wa kipekee sana, huwa nafanya vitu vyangu vya kipekee, lazima watu waone tofauti. Yes.
Kitu gani ambacho kitatofautisha EP yako na EP ya Nyagoman pamoja na ya kaka Dick Real?
Utaona mwenyewe.
Tutaona wenyewe.
Yes.
Okay, neno moja kwa watazamaji wanaokufuatilia mpaka sasa hivi.
Mimi nitakacho kusema tu KYZZOBOY kama KYZZOBOY, be ready, unifuatilie kwenye platform zangu, utakuwa unapata taarifa tofauti tofauti kuhusiana na EP yangu.
Au sio bana?
Yes.
Bana, mambo vipi? Nafikiri umemsikiliza KYZZOBOY na ana mengi ya kuongea bwana. Sio leo tu, mpaka siku nyingine utampata. Tumemkatisha kauli, lakini anakwambia jiandae kwa EP yake ambayo inakuja. Sauti unayosikia hapo ni ya Mavatico MC wa Gasenda Glass, maana nimenyoka zaidi ya pasi. Nyuma ya kamera tunaye Password. Ciao.
USA Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.